Wala msije mkaukaribia mti huu, pamoja na uhuru mliopewa wa kula na kunywa mpendavyo, lakini mti huu mmoja wa aina hii msije mkaukaribia. Kama wamekatazwa kuukaribia, ina maana hata kama una matunda wasije wakala matunda yake. Kuukaribia wasiukaribie, hiyo ni tahadhari ya hali ya juu. Ai, maana yake la taakula min hadhihi shajara, kuna mti mmoja wameambiwa mti huu musije mkala tunda lake, kaeni humu kwa nafasi, lakini mti huu mmoja msije mkala matunda yake, ili wasije wakala tunda. Lugha iliyotumika kuwakataza, musiukaribie huu mti, msicheze cheze karibu na mti huu, uoneni kwa macho hivyo hivyo kwa mbali, lakini hamruhusiwi matumizi yoyote yanayotokana na mti huu. Vyakula vingine ruksa, vinywaji, vivazi, hapa ni penu, jisikieni mko nyumbani, kuleni. Qala Ibnu Abbas, Bwana Abdullah Ibnu Abbas amesema, hiya alkarmatu, mti wenyewe unaitwa karma, huo ndo ameambiwa wasiukaribie. Kama mtakuja kuukaribia mti huu kwa kula matunda yake, fatakuna minadh-dhalimin, mtakuwa ni katika watu mliojidhulumu nafsi zenu. Onyo la wazi halikufumbwa, mti huu musiukaribie, mkija mkichuma kula tunda la mti huu mumedhulumu nafsi zenu, mtakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao. Yani fatasira, mtakapotumia matunda ya mti huu mutakuwa ninyi minalladhina dhalamu anfusahum, mutakuwa katika waliodhulumu nafsi zao, bimaasiyati llahi, kwa kumwasi Mwenyezi Mungu. Maana anayemwasi Mwenyezi Mungu anastahiki adhabu kwa kosa lake la kuasi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kakataa nyinyi mti huu kutumia. Kwa hiyo mtakapoutumia itakuwa mmemwasi Mwenyezi Mungu, na kama mmeasi itakuwa mmedhulumu nafsi zenu. Kauli ya wazi, haina matatizo kuifahamu. Watu wanaowakili wameambiwa na wanamjua ni nani kawaambia, kuleni katika maeneo ya shamba hili mnavyopenda, isipokuwa mti huu msiukaribie, na mkiukaribia mmedhulumu nafsi zenu. Faazallahuma shaitanu anha, akawatelezesha shaitani. Faazallahuma, shaitani kawatelezesha, anha, kutokana na ule mti walioambiwa wasiukaribie. Hapo hapo kaanza kazi yake. Yule ambaye alikataa kumpa heshima sasa anaanza kufanya vitu vyake. Katika suratu Al-Israi, Mwenyezi Mungu alipozungumzia kisa hichi cha Adam na Ibilisi ambacho kimeanza kama hivi: wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba, tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wakasujudi isipokuwa Ibilisi. Qala, alisema yeye Ibilisi, aasjudu liman khalaqta tina, hivyo Mwenyezi Mungu ndo unaniona mimi ndo wakusujudia kiumbe uliyemuumba kwa dongo? Aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo wakusujudia kiumbe uliyemuumba kwa dongo? Siwezi kufanya mimi kazi hiyo. Yani yeye kajitukuza zaidi na akaona kadhalilishwa sana kuambiwa ampe heshima Adam. Yeye kajiona mtukufu sana, heshima apiwe yeye, sio yeye ampe heshima Adam. Akaendelea Ibilisi kusema, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, unamuona huyo ambaye ndo umemtukuza zaidi juu yangu, mwenyewe ndo unaona umefanya lamana kumpa yeye heshima juu yangu, mimi ni muheshimu yeye, mimi katu sitoi heshima kwake. La in akhartani ila ajalin musam, la in akhartani ila yaumi alqiyama, na kuwapia. La in akhartani ni lamu alqasam, lamu ya kuwapia, litaakidi alkalam, anatia mkazo au uzito maneno yake Ibilisi. La in akhartani ila yaumi alqiyamati, Kama utanichelewesha kifo ukanipa umri mrefu mpaka siku ya Kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, wallahi nitawapotosha kizazi chake wote isipokuwa kidogo watanishinda. Utakaowaandaa wakaandalika, najua sitowaweza, lakini ninakuhakikishia kama utanipa muda nitawapotosha watoto wake wote ila wachache tu. Qala dhhab, akamwambia tokelea mbali. Mwenyezi Mungu akamwambia Ibilisi, tokelea mbali. Faman itabaka minhum, wowote watakaokufuata wewe katika watoto wa Adam, la amlaanna jahannama minkum, kama ilivyomalizia aya, atakaye kufuata wewe basi fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, moto wa jahannam itakuwa ndo malipo yenu, malipo mwafaka kutokana na ukubwa wa kosa mlilofanya. Habari kwa urefu tutakuja kuiona huku mbele, lakini tunachojifunza hapa kwenye aya, Mwenyezi Mungu alikuwa ana lengo la kumleta Adam duniani kama ndo khalifa wa ardhi, na baada ya kumuumba na akaonyesha uwezo wake Adam, uwezo wake ukaonyeshwa mbele ya malaika, malaika wakaambiwa wampe heshima. Kabla Adam kuja ardhini, pakapitikana mitihani hii inayosimuliwa sasa. Kawekwa katika eneo maalum ambapo yeye ilikuwa ni mtu wa kutumia tu, hafanyi kazi, hanunui, halimi, yeye ni mtu wa kutumia tu. Lakini sababu sasa za kuondoka hapo, lile lengo litimie, ndo zikawa katika sura kama hii. Faazallahuma shaitanu anha, shaitani akawatelezesha watu wawili hawa, mtu na mkewe, kutokana na ule mti waliowekewa masharti kuwa wasiukaribie. Auqaahuma, shaitani aliwapelekesha watu wawili hawa fi zallati, katika utelezi, akawatelezesha bisababiha, kwa sababu ya ule mti walioambiwa wasiukaribie. Yeye akasema huu wataukaribia na watakula tunda lake. Wa aghwahuma, na akawadanganya akawapeleka katika upotofu. Bil akli minha, akawafanya mpaka wakala tunda la ule mti ambalo waliambiwa mti wake wasiukaribie. Alifanya kazi hiyo shaitani kumwanza Adam mwenyewe. Anataka muhakikishie Mwenyezi Mungu kuwa huyu ulomtukuza si bora kuliko mimi, huyu haniwezi, wewe si unamuona wa maana. Basi akafanya hivyo, kamshawishi kitu alichoambiwa asikaribie, kakaribia, kachuma tunda, akala tunda yeye na mwenziwe. Huyo mwanamme ndo dhamana, kama tunavyoambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa huyo dhamana wenyewe aliyepewa heshima, Ibilisi akataka kuonyesha udhaifu wake, kamshawishi, akampeleka kwenye utelezi, akamkosesha mbele ya Mwenyezi Mungu, kamuandaa afanye kosa. Bil akli minha, kwa kula tunda linalotokana na ule mti walioambiwa wasikaribie. Hadha idha kana dhamiru aidan ila shajarati, tutatafsiri kuwa ule mti itakapokuwa hii dhamiri hiyo he inarudi kwenye mti. Faazalla minha, hiyo he itakapokuwa tutairejesha kwenye mti, basi ina maana aliwalazimisha wale tunda la ule mti walioambiwa usikaribie. Ama idha kana aidan ila aljanna, lakini he hii tutakapoirejesha kwenye janna, inaweza kuwa kwenye shajara au kwenye janna. Sasa tutakapoirejesha dhamiri kwenye janna, itakuwa ina maana ya kwamba fayakunu almaana, maana itakuwa abadahuma, aliwaweka mbali na lile eneo tukufu walilowekwa. Wahawalahuma, na akawabadilishia makazi, badala ya kukaa pale mahala pazuri penye neema, akawasababisha watoke kwenye eneo lile. Kwa hiyo akhrajahuma, kawatoa kwenye lile eneo watu wawili hawa, yani minal janna, kwenye lile shamba. Kwa hiyo kawatoa kwenye taa, ya ule mti walioambiwa wasiutumie matunda yake, au kawatoa kwenye eneo tukufu walilokuwa wanaishi bila ya gharama wala nguvu, kutumia nguvu zao kufanya kazi. Fa akhrajahuma mimma kana fihi. Kwa ujumla vitimbi vya shaitani alivyovifanya vilipelekea kuwatoa watu wawili hawa pale mahala walipowekwa. Waliwekwa mahala pazuri, hawatoi kodi wala hawafanyi kazi, lakini kwa vitimbi vya shaitani mahala pale ikabidi watu wale wawili washindwe kuendelea kukaa. Akawatoa katika pepo kwenye eneo zuri lenye neema, majumba ya fahari, nguo za gharama, vyakula tele vilivyokuwa havitaki usumbufu wa kuvipata, na mambo mengi mazuri walikuwa wameandaliwa. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, ai maana yake akhrajahuma min naimil janna, shaitani alifanikiwa kuwatoa mtu na mkewe kwenye neema za peponi au neema za lile shamba walilowekwa. Lilipotokezea hili, Adam ndo tayari kakosea. Mwenyezi Mungu anasema na yeye akachukua hatua za kinidhamu. Wa qulna, tukasema. Mwenyezi Mungu ndo anasema lilipotokea tendo hili, wa qulna, sisi tukasema, ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, tokeni nyote humu. Kwa hiyo kauli ilikuwa inamhusu Adam na mkewe na Ibilisi waliomsikiliza. Faqulna ihbitu, tukasema haya, tokeni nyote hapa. Ba'dukum li ba'din aduwwun, mtakwenda nyote pamoja huko huko ardhini na mtaishi katika mazingira ya kuwa ni maadui baadhi yenu kwa wenyewe kwa wenyewe. Hapa tokeni, hamtastahiki tena kuendelea kubaki hapa kwa kosa hili. Tena mnakokwenda mnakwenda kukaa nyote hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mtakuwa ni maadui baadhi yenu kwa wenyewe kwa wenyewe. Ai, maana yake ash-shaytanu aduwwun lakum, huyu shaitani ataendelea tu kuwa adui kwenu, si rafiki huyu kama alivyokupa ushauri ukamsikiliza, ataendelea kuwa ni adui kwenu. Fakunu a'daan lahu, kwa hiyo na nyinyi muwe na tahadhari, kuweni maadui kwake. Kama yeye anavyotengeneza uadui dhidi yenu, na nyinyi mjiandae kuwa ni maadui dhidi yake, na mtakwenda kukaa pamoja kwenye hali hii muda wote mtakaokaa huko duniani. Kakaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu anavyosema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika shaitani ni adui kwenu, mnapaswa muelewe hivyo. Na mkishaelewa kuwa shaitani ni adui kwenu, tengenezeni mazingira ya uadui na nyinyi dhidi yake, na yeye ajisikie nyinyi ni maadui zake. Nyinyi mtakuwa ni maadui zake mkikaa kwenye taa ya Mwenyezi Mungu, yeye ndo kaasi. Kwa hiyo kadiri nyinyi mkikaa kufuata na kutekelezea mwongozo wa Mwenyezi Mungu haki yake, shaitani atakuoneni ni wabaya, maadui sana. Kwa hiyo nyinyi bora mkubali uadui kwake, lakini muwe wapenzi, msikilizane na Mola wenu. Lakini atakapokushawishini na kukushaurini mambo mkamsikiliza, mtakuwa marafiki kwake, lakini mmejitengenezea uadui kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si vinginevyo. Ukiwa wewe rafiki kwa shaitani, maana ni adui kwa Rahmani, na utakapotengeneza na kuimarisha urafiki na Rahmani, utakuwa ni adui kwa shaitani. Sasa lazima uwe mwerevu, ujue ni maamuzi gani unafanya na ni lipi chaguo lako. Mtaishi huko ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mkiondoka hapa kwenye shamba hili, makazi yenu ya muda yatakuwa ni ardhini. Hapa tokeni, nendeni ardhini, mtakaa huko kwa muda. Ai lakum fi dunya mawdhi'u istiqrari, mumeandaliwa sasa, mkitoka hapa duniani ndo kunako makazi yenu ya muda, mtaenda kutulia huko kimaisha. Bil iqamati fiha, mtaenda kuishi huko duniani sasa. Kwa hiyo kama kajiharibia mwenyewe pale mahala pazuri alipokuwa anaishi kwa raha utakavyoona, Lakini aya zinasema wazi, tangu anaumbwa Allah alikusudia huyu ni khalifa ardhini, sababu tu alishaziandaa ziwe hivyo. Kwa hiyo mtakaa duniani kwa muda wa mataun ila hin, na dunia yenu hiyo mnayokwenda kuishi itakuwa ni mahala pa kupata starehe za muda maalum mpaka kipindi maalum. Kitakapokwisha kipindi itabidi muondoke. Kwa hiyo hapa panatengenezwa au pameandaliwa maisha ya muda, na kila aliyepo hapa ana muda wake maalum wenye kujulikanwa, siku zinazohesabika. Zikimaliza, fa idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna minhum sa'atan wala yustaqdamuna au yastaqdimun, watakapofikiwa watu na muda wao wa kuondoka, haongezewi mtu hata saa moja wala haharakizwi kabla ya muda kutimia saa moja nyuma akaondoka. Allah kaweka vitu kwa mahesabu. Kama ni wakukaa miaka 100, wallahi mpaka 100 itatimia. Tena mwenyewe sijui tu utaitumia vipi hapa. Na kama ni miaka 30, baada ya miaka 30 unaondoka tu. Kama umepewa 200, basi wewe utakaa 200 mpaka itatimia. Ila hin, utakaa duniani mpaka muda maalum uliokadiriwa. Yani tamata binaimiha, kastarehe au utastarehe wewe katika neema za hiyo dunia, ila wakti inqidai ajali, mpaka ule wakati wa kutimia ajali zenu, mida yenu ya kuishi duniani. Kila mmoja anapoumbwa tumboni kwa mama yake anaandikiwa muda gani kwanza atakaa duniani, na kwa muda huo anahitaji riziki kiasi gani, na tabia yake au amali yake inaandikwa mapema kama ilivyothibiti katika hadithi ambayo inshallah pia baadaye tutakuja kuipitia. Kwa hiyo hili lilitendeka. Adam alipokwisha kupewa heshima na malaika, aliwekwa mahala pazuri penye neema, akawa hafanyi kazi na anaishi maisha mazuri, ila alipewa sharti. Sharti hili likaingia dosari, akashindwa kulitimiza, akashawishiwa na sheitani, akafanya kosa. Alipofanya kosa, hatua iliyochukuliwa dhidi yake ni kuhamishwa katika lile eneo. Akaambiwa hustahiki tena kukaa katika eneo hili, kwa hali hii itabidi uende duniani, na duniani utakwenda wewe na huyu hasimu wako pamoja, mtaishi huko katika mazingira ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Mashaikhi wanatafsiria kwamba wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin aduwwun, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Adam, tulimwambia ondokeni hapa nyote na mtakwenda kuishi hali ya kuwa ni maadui baadhi yenu wenyewe kwa wenyewe. Wanasema uadui huu uko wazi kwa sura mbili. Sura ya kwanza, binadamu wenyewe kwa wenyewe tuko maadui kwa sababu ya hitilafu zetu au tofauti zetu za akida, kama ilivyozungumzwa katika Suratu Taghabun aya ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Yeye Allah ndo aliyekuumbeni nyinyi nyote ni viumbe wake, lakini kati yenu wengine makafiri, wengine waumini, wengine wanamkataa muumbaji wao na hawana mahusiano naye wala mawasiliano naye, wamekufuru moja kwa moja. Na wengine kati yenu watatokea watakuwa na mahusiano mazuri na mawasiliano na Mola wao. Kwa hiyo wamemwamini na hawa wamekufuru. Kwa tofauti hii hamuwezi kuishi sawasawa kwa raha, mtakuwa mnaishi kiuadui. Kwa hiyo wewe utakapokuwa umekubali kumfuata Mwenyezi Mungu, kule kukubali kwako kumfuata Mwenyezi Mungu na anayoyataka ndiko kutaka kukufanya uwe ni adui kwa mtu ambaye yeye hakukubali kufuata ya Mungu. Wewe utakapokaa kwenye kufuata dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutaka radhi yake, yule aliyekataa hawezi kuishi vizuri, kwa sababu yeye ili aishi vizuri ni kule kuhasimiana na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kwake utakuwa ni mkorofi, na hili ndilo liliopo. Kwa hiyo hata muwe ndani ya msikiti, lakini maadamu akida yenu tofauti, itakuwa ni watu wale wa kundi la kwanza lililozungumzwa kwenye Suratul Bakara mwanzo, au na watu wa kundi la tatu.
Mmechanganyika wenyewe kwa wenyewe, pengine ni ndugu kwa nasabu, kwa kuzaliwa, na mmo msikiti mmoja, lakini hamuwezi kunyooka kwenye fomula ya muongozo wa Mola wenu. Pia mtakuwa na ugomvi, kwa sababu minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Hata kama nyote mtajihesabu mna dini, lakini kutatokezea tofauti inayozaliwa na ile akida. Miongoni mwenu dunia ndo chaguo lao la kwanza. Sasa zile sababu za dunia yao kunyooka zote wao wanazitaka, japo kuwa zitakhalifu mwenendo wa Mwenyezi Mungu. Ukimkataza huyo hakubali, wala ukamshauri kuja katika istikama haelekei. Sasa pale ndo uadui unapokuwepo. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, miongoni mwenu wako ambao dunia ndo chaguo lao la kwanza. Wao wanataka mambo yao ya dunia yanyooke tu kwa gharama yoyote. Kwa hiyo wao hawataki kuwekewa miko wala mipaka, halali haramu, Mungu anapenda au anachukia, haelewi lugha hiyo. Na wewe utakayekuwa unaelewa hiyo lugha, basi pia na huyu hutoelewana naye, maana utaona yale anayoyafanya hayalaiki wewe kwako si sawa. Kwa hiyo nyinyi wanadamu wenyewe kwa wenyewe mtaishi duniani hali ya kuwa ni maadui. Kamati mbili mbili misikitini, mara mnafukuzana, mnanyang'anyana funguo. Waislamu wenyewe kwa wenyewe, Mungu wenu ndo huyo huyo, mtume wenu mmoja, kitabu ndo hiki hiki, lakini hamuelewani. Sababu ni kwamba mko tofauti, japokuwa mnajiona wamoja. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawaona watu kama ni wamoja, lakini ni nyoyo ndo zinazowatofautisha. Nyoyo zao zina matamanio tofauti, nyoyo zina interest tofauti. Kama wangelikuwa ni wamoja, wangelinyoka kwenye kila kitu, lakini tofauti inadhihiri, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Maisha yote yanayokwenda katika hii dunia, Mwenyezi Mungu hawaachi waumini kwenye lile walilonalo wanalojisifia. Maana tunalojisifia ni imani. Ukimtukusa akwambia mimi Muislamu kuliko wewe, nimeanza hizi habari za dini baba yako hajazaliwa, lakini vituko vyake shekhe utachoka mwenyewe. Anajisifia Uislamu na huhisi mwenyewe ile kujitangaza kwa mdomo wake, mimi Muislamu, mimi nimesoma, huhisi ndo anamdanganya Mungu, kama vile tulivyoambiwa yukhadiuna Allah. Anahisi hivyo, yale anayoyasema huona na Mungu ndo anatosheka na yale yale tu maneno yake, lakini tu moyoni ndo kunakopimwa mambo. Huyu anachokitaka kingine na wale waliokuwa wakweli wanalotaka jengine. Panakuwa na uadui wa wenyewe kwa wenyewe, na Allah ndo kasema hivyo, kauli ya wazi, wala hiyo si katika fumbo. Ma kana Allahu liyadhara almu'minin, Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwaacha waumini, sio makafiri, waumini hao wanaojiita waumini. Mwenyezi Mungu hawaachi katika ile kujisifia kwao imani, ala ma antum alaihi, kwenye hali yenu mulionayo, kama ni kiamboni penu, msikitini penu, mjini penu, nchini penu, mnajiita Waislamu, lakini pia Mwenyezi Mungu hakuwachini waumini kwenye hali yenu ya kujiita Waislamu, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka atie mtihani Mwenyezi Mungu pahala awapambanue watu wazuri na wabaya. Alkhabitha ni khabithi, tunajua katika Kiswahili hilo neno lipo. Mina tayyib, atafautike huyu khabithi kutokana na yule mzuri. Kwa hiyo mitihani ya Mwenyezi Mungu ikija ya aina yoyote ile, inakuwa ina lengo la kufanya hiyo substitution, sijui tuite ni kuwa separate watu, hawa ni wa huku na hawa wa huku, wanaonekana maana wanajulikana, hawa kumbe lengo lao ni hili na hawa lengo lao ni hili. Kwa hiyo ba'dukum li ba'dhin aduwwun, maana yake ni hiyo. Kama ni Adam ndo kaambiwa hivyo, basi nendeni duniani, lakini hamtakuwa wamoja, mtaishi hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Na maana ya pili ni hiyo iliyozungumzwa katika tafsiri kwamba ni uadui baadhi ya Adam na Ibilisi. Kwa hiyo kuna uadui baina ya wanadamu na majini, lakini katika hizi maana mbili pia kunapatikana na maana ya tatu. Ingawaje hii maana ya tatu ndo inaunga hapa hapa kwenye maana ya kwanza.
Maana ya tatu, tukiwahusisha wanadamu na majini. Wanadamu wako Waislamu na makafiri, na majini nao wako Waislamu na makafiri pia. Sasa hata na majini pia, hao watoto wa Ibilisi sio wote wanamfuata baba yao, kama ilivyo katika Suratul Jinni. Kwenye Suratul Jinni majini wale waliosikia mawaidha Qur'ani kutoka kwa Mtume wakasema, wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, huyu mpumbavu wetu kumbe alikuwa anasema maneno yasiokuwa na mpangilio kwa Mwenyezi Mungu. Safihuna wanamzungumza huyo baba yao Ibilisi, yeye ndo mzazi wa majini. Kama sisi baba yetu tunamwita Adam, yeye ndo mzazi wa wanadamu. Kwa hiyo Adam kaja na mkewe duniani, hawajazaa bado, ni wawili, lakini ndo walitegemea huku wataendeleza kizazi, na ndivyo ilivyokuwa. Na huyo Ibilisi naye na kapewa na mkewe naye waje waendeleze kizazi, akapewa haki zake zote za msingi za maisha. Kwa hiyo Adam anazaa wazuri na wabaya, na Ibilisi anazaa wengine wanamharibikia. Kama yeye ni mbaya, watakaotengenea katika kizazi chake ina maana ndo wameharibika. Lakini yeye lengo lake, yeye na wanawe haswa wawe ni adui kwa Adam na wanawe. Lakini wanapatikana nako wanaomwogopa Mwenyezi Mungu wakawa ni majini wema. Kwa hiyo wale walio wazuri katika wanadamu na majini, imani yao ikawa ni tauhidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, hawa wanakuwa ni maadui wa walio wabaya kwa pande zote mbili. Natumai imefahamika. Qulna hbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, tumesema kuwaambia hawa tokeni, hali ya kuwa ni maadui baadhi yenu kwa wengine. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mna maisha nyinyi ya kukaa kwa muda ardhini. Wa mataun ila hin, na starehe ya muda. Mtatumia neema za duniani lakini ni kwa muda, on temporary terms. Mtakaa duniani kwa muda, ni masharti ya muda shekhe. Muda ukiisha unaondoka, lakini uelewe huko kunakokwendwa ndo kuna ya kudumu, na unatakiwa utumie huu muda wa hapa kujiimarisha, kujitengenezea ya huko. Kama utapoteza hiyo opportunity shekhe, unajiharibia mwenyewe, hakuna unayemdhuru. Hapa unaambiwa ni mataun ila hin, jenga unavyojenga, chuma unavyochuma, miliki unavyomiliki. Uelewe hapa uko njiani shekhe, au upo ugenini, kama Mtume alivyosema, kasimulia Bwana Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma kwamba qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam, ewe kijana, kun fi dunya kaannaka gharibun au